Namaste. Kama ambavyo Wahindi husema, nami pia nakusalimu wewe mtazamaji nikikupa heshima zako. Filamu nyingi za Kihindi zimekuwa zikipendwa sana katika nchi za Kiafrika kwa miaka mingi sasa. Tamaduni zao na namna yao ya kuonyesha mapenzi imekuwa ikiwahamasisha watu wengi sana kuonyesha mapenzi ya Kihindi kwa wenza wao kila wakati. Licha ya kuonyesha nyimbo zao kila wakati katika filamu zao, Wahindi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa na fursa hiyo kuonyesha tamaduni zao, hasa suala la dini katika filamu hizi. Lakini jambo la kushangaza, watu wengi wamekuwa wakifananisha dini za Kihindi na dini ya Kiislamu, jambo ambalo kwa asilimia kubwa sana si sahihi, kwani filamu nyingi za Kihindi zimekuwa zikionyesha dini ambayo imechukua asilimia kubwa ya Uhindi, ambayo ni dini ya Kihindu. Hivyo leo tutazame mambo machache kuhusu dini hii yenye mambo ya kushangaza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Dini ya Kihindu ni dini ya tatu kwa ukubwa ukiacha Ukristo pamoja na Uislamu. Wasomi wengi wanadai kuwa UHINDU ulianza miaka 2300 mpaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, lakini waumini wenyewe wa dini ya Kihindu wamekuwa wakipinga suala hilo na kudai kuwa dini yao haina muda maalum, kwani ilikuwepo enzi na enzi. Baada ya kusema hayo, twende moja kwa moja kwenye mambo mbalimbali kuhusu dini ya Kihindu. Namba 1. Dini ya Kihindu haina mwanzilishi. Kama nilivyokueleza hapo juu kuwa waumini wengi wa dini hii wamekuwa wakidai kuwa dini hii haina muda maalum, yaani ilikuwepo tangu na tangu, na hata katika kuabudu kwao hakuna mtu anayetajwa kama mwanzilishi wa dini hii au mtu ambaye amesimama kama alama ya dini ya Kihindu. Hii ni tofauti na dini kama Kikristo ambapo kuna alama ya Yesu Kristo na dini ya Kiislamu ambapo kuna alama ya Muhammad. Namba 2. Idadi ya waumini. Dini ya Kihindu ni moja kati ya dini za kale sana na mpaka leo inakadiriwa kuwa na umri wa miaka 4000 huku ikiwa na wafuasi takriban milioni 900 duniani kote, huku asilimia 95 ya waumini wote wakitokea India, yaani wengine wakiwa ndani ya nchi ya India. Na idadi hiyo ya waumini wa dini ya Kihindu duniani kote inachukua asilimia 15.1 ya dini zote duniani, huku Ukristo ukichukua asilimia 31.2 ya watu wote duniani, ikifuatiwa na dini ya Kiislamu yenye waumini wanaochukua asilimia 24.1 ya watu wote duniani. Namba 3. Mungu wa Kihindu. Wakati dini nyingine kama Uislamu na Ukristo zikiamini kuna Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi, wala hakusaidiwa na wala hakuna kinachoweza kumzidi, Wahindu wao wana imani tofauti sana kuhusu swala la uungu, kwani kuna miungu ya aina nyingi, lakini mmoja ambaye anafahamika kuwa na nguvu zaidi anaitwa Brahman. Na miungu wengine wamegawanyika kutokana na kazi zao, mfano Mungu Brahma. Kuwa makini, kuna tofauti hapa kati ya huyu Brahma na yule wa mwanzo ambaye ni mkuu aitwaye Brahman. Sasa huyu Brahma anahusika zaidi na kuumba ulimwengu na viumbe hai. Mungu mwingine anaitwa Vishnu, Mungu anayelinda na kutunza ulimwengu. Kuna mungu anaitwa Shiva, huyu ni mungu anayeharibu ulimwengu ili autengeneze tena. Kuna mungu anaitwa Devi, huyu kazi yake ni kupigana ili mtu awe na matendo mema na maisha yanayopendeza. Wahindu wanaita Dharma. Kuna mungu anaitwa Krishna, huyu ni mungu wa huruma pamoja na mapenzi. Lakini pia kuna Lakshmi, mungu wa utajiri na usafi, na Saraswati, mungu wa kujifunza na elimu. Hivyo maombi yako yataenda kwa mungu fulani kutegemea na kitu gani unachotaka kukiomba kutoka kwa miungu hao. Lakini pia nikukumbushe kuwa miungu hawa wapo na jinsia tofauti tofauti, yaani wapo wa kiume pamoja na wa kike. Namba 4. Sehemu za kusalia. Kama ilivyo misikiti, makanisa na mahekalu kwa dini za Kiislamu, Kikristo na Kiyahudi, vivyo hivyo katika dini ya Kihindu ambapo tendo la ibada au swala wao wanaita puja, ambapo tukio zima hufanyika katika mahekalu yao ambayo huitwa mandir. Japokuwa kama ambavyo dini zingine huweza kufanya ibada au swala katika maeneo wanayoishi, hata katika dini ya Kihindu waumini wanaweza kutengeneza kasehemu ka kuabudu.
Na familia, huku wakiwa wamemuweka Mungu ambaye wanatamani kumwomba kutokana na mahitaji yao katika familia. Hivyo usije ukaenda kwenye nyumba ya Mhindu ukadhani ni mdoli ukamchukua na kumchezea, utakutwa na makubwa. Katika ibada zao hizi, sadaka ni kitu muhimu sana. Wamekuwa wakipeleka sadaka mbalimbali kama vile mafuta na maua mbele za miungu yao. Pia kuna sadaka za kuchoma vyakula. Namba 5, wanaamini katika samsara na karma, kufa kisha kufufuka tena. Kabla sijakueleza jinsi wanavyoamini kuhusu vitu hivi, naomba kwanza nikueleze vitu hivi ni nini. Samsara ni mzunguko au mduara wa maisha, yaani kuanzia kuishi, kufa na kufufuka tena. Karma maana yake mfumo wa sababu za kitu kutokea na matokeo ya kitu kutokea. Dini ya Kihindu inaamini katika samsara, yaani kila binadamu anaishi lakini pia atakufa, na kubwa zaidi atafufuka tena hapa hapa duniani. Na hapa ndipo inapoingia hoja ya karma, yaani sababu ya kitu kutokea na matokeo ya kitu kutokea. Inaamini kuwa jinsi utakavyoishi hapa duniani ndio itasababisha utakapofufuka uwe katika maisha fulani. Kwa kuwa dini hii inaamini ukifa utafufuka katika maisha mengine, hivyo matendo yako yanaweza kusababisha au kazaliwa tena ukiwa maskini au tajiri au mtu yoyote yule, lakini huwezi kuzaliwa kama ulivyo sasa, kwa kuwa roho yako au nafsi yako ndiyo inayozunguka katika mzunguko wa maisha uitwao samsara. Na kupitia Uhindu inaaminika kuwa mtu akifika katika hatua ya moksha, yaani ni kama kuokoka au kuwa mnyoofu wa matendo, basi hapo anafikia katika kusitisha ule mzunguko wa maisha ambapo ungemfanya azaliwe tena baada ya kufa. Hivyo kitendo cha kuwa na maisha mazuri yanayopendeza miungu kinaitwa dharma. Namba 6, vyakula. Katika dini nyingi duniani, vyakula ni kitu muhimu sana, kwani kumekuwa na imani mbalimbali juu ya vyakula fulani, huku vyakula vingine vikipigwa marufuku kabisa. Katika dini ya Kihindu, vyakula ni moja kati ya eneo muhimu sana, na vyakula ambavyo Wahindu hawali ni nyama ya nguruwe pamoja na nyama ya ng'ombe. Kwa kuwa asilimia kubwa ya Wahindi ni waumini wa dini ya Kihindu, hivyo biashara ya nyama hizo nchini India ni adimu sana, na watu wengi ni vegetarians, yaani walaji wa mboga mboga. Namba 7, madhehebu. Dini ya Kihindu pia ina madhehebu mbalimbali ambayo yote yanaamini katika miungu inayoendana. Mpaka hivi sasa kuna madhehebu manne ya dini ya Kihindu ambayo ni Shaivism, hawa ni wafuasi wa Mungu aitwaye Shiva; Vaishnava, hawa ni waumini wa Mungu Vishnu; na Shaktism, hawa ni wafuasi wa Mungu aitwaye Devi; na Smarta, hawa ni waumini wa Mungu Brahman na miungu wengine wakubwa. Licha ya kuwepo kwa madhehebu hayo manne, wapo Wahindu ambao huamini katika utatu wa miungu, yaani Mungu Brahma, Vishnu na Shiva, na wengine wanaamini kuwa miungu yote hii ni udhihirisho wa Mungu mmoja aitwaye Brahman. Namba 8, sikukuu za dini ya Kihindu. Dini nyingi duniani zimekuwa na siku mbalimbali ambazo waumini wa dini hiyo husherehekea mambo mbalimbali katika dini yao. Vivyo hivyo, katika dini ya Kihindu kumekuwa na sherehe kadhaa ambazo Wahindu hufurahia na kusherehekea. Naomba nikutajie sherehe hizi moja baada ya nyingine. Sherehe ya kwanza inaitwa Diwali. Hii ni sherehe ya mwanga na imekuwa ikisherehekewa kwa watu kuwasha mishumaa na taa mbalimbali za kupendeza, na sherehe hii hufanyika siku 5 hasa kati ya mwezi Novemba na Oktoba kila mwaka. Sherehe nyingine inaitwa Navaratri ambayo hufanyika kwa siku 9. Hii ni sherehe ya kufurahia uzao wa ardhi pamoja na mavuno. Sherehe nyingine huitwa Krishna Janmashtami. Hii ni sherehe inayohusu kuzaliwa kwa Mungu Krishna. Sherehe hii hufanyika kila mwaka mwezi wa 8, au tuseme kwa lugha rahisi kuwa siku hii ni sherehe ya birthday ya Mungu Krishna. Sherehe nyingine inaitwa Raksha Bandhan. Sikukuu hii ni kusherehekea muunganiko wa kaka na dada na upendo uliopo kati yao. Hivyo ndugu ambao ni kaka na dada wamekuwa wakikutana katika sherehe hizi. Sherehe ya mwisho inaitwa Mahashivaratri. Hii ni sherehe kubwa ya Mungu Shiva. Kwa leo tuishie hapa. Kama ungependa niongelee kitu chochote, tafadhali nitumie ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama Justin Shedi, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta ili kuendelea kujifunza mambo mbalimbali katika kila sekta ya dunia. Namaste.